بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin للإمام العلامة أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu at-tauba, na tulifikia hadithi ya 19. قال رحمه الله: وعن زر بن حبيش قال: أتيت صفوان ابن عسال رضي الله عنه أسأله عن المسح على الخفين. Imepokewa kutoka kwa Zir ibn Hubaysh asema, nilikwenda kwa sahaba Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu kumuuliza kuhusu kupangusa juu ya khufu. Faqal, akaniuliza nilipofikia kwake, kabla ya kumuuliza, ma jaa bika ya Zir, ma jaa bika ya Zir, ni nini kilichokuleta hapa kwangu ewe Zir? Yani jambo gani lilikupelekea wewe mpaka ukaja hapa kwangu? Faqultu ibtighaa alilm, nikamjibu na kusema nimekuja kwako kutafuta ilmu. Faqal, sahaba Safwan akaniambia, innal malaikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlubu. Akaniambia katika kunieleza fadhila ya kutafuta ilmu, hakika malaika hutandaza mbawa zao kwa mwenye kutafuta ilmu kwa kuridhia analoliendea talib ilmu. Na hili pamoja na kuwa sisi hatuwaoni malaika wakati tuelekea katika kutafuta ilmu, hatuwaoni malaika, lakini tuamini maadamu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia maneno haya, basi ni kweli. Kama vile tuamini katika hivi vikao vya ilmu tunavyokaa kuna malaika wamezunguka, wahafathum almalaika, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika wametuzunguka. Na ndiyo maana katika faida wanazozitaja wanaovyuoni, atakikana mwanafunzi anapokaa kikao cha ilmu akae kwa heshima sana, kwa sababu kuna malaika katika sehemu kama ile. Kama vile lau kama wangelikuja watu waheshimiwa katika kikao, kila mmoja angekaa na heshima yake, kwa kuwa ajua kuna fulani katika watu anaowaheshimu wako pale. Basi ukiwa hili jambo umeliweka ndani ya moyo wako na unayaqini nalo na yatakikana kama talib ilm Daima hili jambo ulihudhurishe katika moyo wako kuwa katika kile kikao cha ilmu unachokwenda kukaa, kwenda kukaa pamoja na nani? Na malaika. Na ndio maana baadhi ya salaf walikuwa wanapokwenda kukaa katika vikao vya ilmu matayarisho yao ni marefu, sababu ajue enda kukaa na malaika. Imam Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa akijitia manukato, akijifukiza, akijiweka hali nzuri, ihtiraman li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuheshimu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayokwenda kuisomesha, zile hadithi anazozisomesha. Na katika mikao ile pia huhudhuria malaika. Kwa usikae katika mkao wa ilmu kisha ukakosea adabu katika vikao hivi, ukawa utawaudhi wale wanaokaa pale katika wanadamu na malaika, sababu malaika huudhika na kile kinachowaudhi wanadamu chochote kile. Au ukaja katika kikao cha ilmu na haia ambayo si nzuri. Kwa mfano, ukaja ukiwa katika hali ya kuwa wanuka jasho, hujatumia mswaki, ukawa utawaudhi wale unaokaa na wao pale. Katika hali kama hii ujue pia kuna wengine katika viumbe ambao ni malaika hukaa pale wawaudhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubashiria hili jambo adhimu, kuwa mwanafunzi anapokwenda kuitafuta ilmu, malaika hutandaza mbawa zao kwa ajili ya huyu mwenye kutafuta ilmu. Pamoja na kuweza kumwona ni mtoto mdogo, waweza kumwona labda ni fakiri maskini hana chochote, lakini hawa malaika hawaweki mbawa zao chini kwa ajili ya rais wala waziri wala atakayekuwa katika vyeo vya kidunia. Lakini huyu mwanafunzi huyu malaika humwekea mbawa chini kwa kuridhia kile anachokwenda kukitafuta, anachokiendea. Faqultu, basi akatumia fursa ile na kusema Zir akasema, innahu qad hakka fi sadri almashu ala alkhuffayn ba'da algha'it walbawl wa kunta imra'an min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faji'tu as'aluka hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an. Nikasema shaka imeniingia moyoni, nimeingiwa na shaka katika moyo wangu kuhusu kupangusa juu ya hofu baada ya haja kubwa na haja ndogo. Watu wapangusa juu ya hofu wanapotawadha, badala ya kuosha wapangusa. Mimi nimeingiwa na nini? Na shaka katika moyo wangu. Na wewe ulikuwa mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Zir ibn Hubaysh ni tabi'i na Safwan ibn Assal ni sahabi. Kwa akarudi kwa sahaba katika kutaka hii ilmu na kumwambia kuwa wewe ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo nimekuja kukuuliza. Kwa nini amuulize sahaba? Kwa sababu ajua kuwa sahaba atakuwa amepata ilmu ya hili jambo kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mmekuja mimi hapa kukuuliza, ulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja chochote katika hilo? Bimaana, je, huku kufuta juu ya hofu mbili kumethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wajua hivyo? Njia sahali kabisa kwenda kwa yule anayejua akwambie ndiyo au la. Qala na'am, ile sahaba akamwambia ndiyo. Kana ya'muruna idha kunna safran ay au musafirin an la nanzi'a khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janabatin lakin min gha'itin wa bawlin wa nawmin.
Sahaba Safwan ibn Assal akamjibu akamwambia ndiyo, alikuwa bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha tunapokuwa safarini, tuwapo safarini au tunapokuwa safarini, tukiwa safari, tusitoe hofu zetu, zile hofu tunazozivaa tusizitoe kwa siku tatu na usiku wake, mchana na usiku, isipokuwa katika hali ya janaba. Bimaana tunapopatwa na janaba, basi yabidi utoe zile hofu, fanya nini? Uoge josho ya janaba, lakini sio kwa haja kubwa, ndogo na kulala, la. Hivyo vitu vitatu alikuwa hatuamrishi kuvua hofu zetu, bali tufuta juu yake. Kwa hivyo hapa tayari ashapata nini? Ilmu na jawabu moja kwa moja kutoka kwa sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo fursa sasa aulize na mengine, ikiwa kuna jambo jingine la kuuliza ndiyo fursa. Na hivi ndivyo anavyotakikana awe talib ilmu anapopata fursa ya kukutana na wanaovyuoni, yale maswali yanayomkera katika moyo wake, bimaana yanayomtia shaka, aulize. Aulize nani? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa awaulize wenye ilmu ya Qur'ani na Sunna ili wamueleze, wamuondolee lile dukuduku alilokuwa nalo katika moyo wake, asibaki katika hali ile ile. Sababu wako watu, mtu ana mambo katika moyo wake, ana shubuhati za msumbua katika moyo wake, na nyamaze kimya, abaki aishi nazo. Makosa. Uliza, pengine kile unachokiulizia si jambo kubwa, kwa sababu wewe tu ule upungufu uliokuwa nao wa kielimu hufahamu. Ukampata mwana wa chuoni akakupa jawabu sahali, ikakupa pumzi ya kuvuta kwa raha kabisa, kwa jambo ambalo pengine lilikuwa hulali, kwa ile dhiki unayoipata katika moyo wako. Kwa hivyo akamjibu ile swali, akasema faqultu, basi hapo hapo na mimi nikasema tena, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, je, umemsikia akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matamanio, kuhusu matamanio akizungumza kitu? Qala na'am. Yule sahaba akamwambia ndiyo. Ilmu nyingine hiyo ipata. Kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, wakati mmoja tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Fabaina nahnu indahu idh nadahu a'rabiyyun bisawtin lahu jahwari, mara tu tuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, naye bedui alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti kali sana, sauti ya juu, bimaana akapaza sauti ali shadid, sauti ya juu tena ya ukali. Amuita vipi? Qala, aeleza namna alivyomuita, ya Muhammad. Bedui bwana, na mabedui walikuwa wako mbali na miji, hawajui mambo ya adabu, eti huyu ni mtume wa Allah, haifai kumuita hivyo kwa jina lake na sauti ya juu namna hiyo, hajui yeye, hajui akhlaqi hizo wala adabu hizo, sababu atoka baadhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa udhuru katika hilo, sababu hawajui. Ni lazima ujue jambo hilo, namna ya kuamiliana na watu, si watu wote watakuwa sawa. Wakati wa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alikuwa akihiji. Sheikh Ibn Baz alihiji zaidi ya haji 50 rahmatullahi alayhi. Alikuwa akihiji katika mukhayyam yake, watu wakija wakiuliza maswali akiwajibu. Siku moja Sheikh bin Baz amechoka, ameingia ndani ya mkhayyam yake, amelala pumzika. Akakaa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah katika nafasi yake, yeye ndiye anayetoa fatwa na ni mwanafunzi wake na ni mwana wa chuoni, muhaddithu al-Madina, yuko hai mpaka sasa, Allah yahfadhu. Akaja bwana mmoja bedui. Huyo bedui yeye amjue Ibn Baz tu, wengine waliobaki wote tambara kabisa, hata kama wewe nani usiniletee hapa. Nani wanjibu? Amuuliza, amwambia Sheikh Abdul Muhsin, wewe ni Sheikh? Feni Sheikh? Ama Sheikh naim. Sheikh la la, عندك سؤال اسأل. قال لا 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 لا, أنا أبغى الشيخ. Naambia wewe utanjibu, kwani wewe nani? Mimi nakwambia namtaka Sheikh hapa. Sasa si huyu Sheikh. Sheikh Abdul Muhsin ni alim. Huyu bwana aliingia kwa nguvu kwenye mkhayyam ya Sheikh bin Baz akamwamsha. Hom hom, Sheikh bin Baz mufti. Akamuuliza, na Sheikh akaelewa huyu mbedui. Akaamka akamsikiliza. Akauliza swali akajibiwa. Yuwatoka kwa sema hadha Sheikh, hadha Sheikh. Watu wengine hapa siwajui mimi. Sheikh yule kule ndani. Sasa ni watu ambao hawajui akhlaq. Nakwambia hawajui akhlaq. Hapa kwetu kuna mabedui hapa, ni hamjui mabedui. Ngoja uende Arabuni ndio ukiambiwa huyu bedui huyu, basi utajua kuna watu al-a'rab hawa hawaelewi kabisa na hawana mujamala, hawana mujamala kama watu wa town watajipendekeza pendekeza kwako, atakupa mbele uso wako na kutolea macho hivi, wala ajali. Wallahi waweza kuwakuta wale watu ukasema huyu mtu kwani yaishi wapi? Aishi mbali, yeye aishi na ngamia, aishi na mbuzi, ng'ombe, nini twaji kondoo, hajaona binadamu, yuko huko huko mbali kabisa. Sasa hajui watu waishi vipi, na mabedui wako namna hiyo. Kuna wakati mmoja Yaman, nimepanda basi kutoka Sanaa kwenda Hadramut, akaingia mmoja katika hawa, ana manywele marefu hivi, kisha amebeba bunduki AK47 ndani ya basi, yuko yeye na mke wake. Lile basi kila likipita mahali ambapo kuna nukta tutaftish, yani wale watu wa kusearch wale, kama mtu ana silaha, wale askari wapita kote waangalia silaha kasoro kwake, na wamuona mbeba silaha. Mimi naona hivi niko ubavuni huku, ubavu huku na yuko huku. Wakifika kwake jifanya kama hawaoni. Had عنده silaha huna, kuna mtu ana silaha, atoa macho hivi, we mpokonye uone, fanya tu yani kama utakumpokonya hivi, wallahi atakupiga risasi. Tena alikuwa na mke wake, mpokonye silaha, we nani we? Na wala hajali, wajua hajali, hataki kujua mko 20 mko 100, ataua wale atakaoua, wale atakaobakia atamuua, shauri zao, si muhimu kwake. Kwa hivyo wale pia askari waelewe huyu mbedui huyu, hata sura zake ukimuona huyu usimguse, achana naye. Ndio pale ona mtu yapikisheniwa mfukoni kama na silaha na mgongoni anaibeba, wajifanya hawaioni, washikashika mfuko huku kisha waenda zao. Mimi naangalia hivi, si huyu anayo hii hapa, lakini naelewa hawawezi hata siku moja kumpokonya silaha. Ni watu vichwa vielewi. Sasa ukiambiwa wewe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna Arabi, anasema hivi ni watu aina mpaka leo wako. Basi ni mtu anaishi mbali na watu, yuko mbali na miji. Kwa yeye zile adabu ambazo watu wanazo, wale watu walioendelea na hadhara na watu wakaishi, yeye hazijui hizo. Yeye ishi na wanyama tu kule, hana maneno na mtu. Alhasil, huyu bwana akaja kwa sauti ya juu sana, ya Muhammad, sauti ya juu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ajua kuamiliana na kila mtu kulingana vile alivyo. Faajabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi, ha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mfano wa sauti yake, nipo hapa bwana. Sasa wanaovyoni wasema huyu bwana kwa kile kitendo alichokifanya ni sababu ya yeye kubatilisha amali yake. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kwa hiyo kuna uwezekano huyu mtu anayempigia kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam amali yake ifanye nini? Ikaharibika, sauti yake ikawa juu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua zaidi ili yake isiwe juu yake, si umeelewa? Kumuonea huruma yule bwana isije amali zake zikaharibika. Kwa hivyo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakija hawa watu huwanyanyulia sauti juu zaidi ili sauti yake ile isiwe juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asije akaharibu amali zake. Kwa mtu aweza kusema kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivi? Ili kumuonea huruma yule bwana, kwa sababu anayenyanyua sauti yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuharibu amali zake. Kwa hiyo kwa rehma na huruma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua sauti, niko hapa bwana. Na hapa tupata faida nzuri sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiweka kama mtu wa kawaida, kiasi cha kuwa mtu akija hajui ni nani, hajui ni nani pale ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye wajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Muhammad. Kwa aje pale atizama hivi bedui, ni yupi sasa? Ya Muhammad, ajua atajibu, nitamjua yupi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiweka sahali kabisa kama mtu yeyote mwingine alayhi salatu wassalam, tawadhu ya hali ya juu sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mfano wa sauti yake. Faqultu lahu, Safwan al-Assal asema, nikamwambia yule bedui, waihak, ole wako wewe. Waihak, ili neno huambiwa mtu kalimatu tarahum wa tawajju' tuqalu liman waqa'a fi su'in la yastahiquhu. Hii ni kalima ya kumuonea huruma mtu, waihak, ole wako wewe. Kalimatu tarahumin wa tawajju', wamsikilia uchungu yule mtu. Tuqalu liman waqa'a fi su'in la yastahiquhu, aambiwa mtu ambaye ameangukia katika jambo baya ambalo halistahiki, bimaana wewe waweza kujiepusha nalo. Waqad yuqalu bimaana almadh wat-ta'ajjub, na mara nyingine hutumika kwa kusifiwa mtu. Waihak mara mara hutumika kumsifu mtu. Kwa huyu sahaba akamwambia waihak, ughdud min sautika fa innaka 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qad nuhita an hadha. Ole wako, shusha sauti yako chini, wewe uko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo hili umekatazwa. Kule kunyanyua sauti tumekatazwa. Sikiliza jawabu la mzee hapo. Ile bwana faqala wallahi ma aghdud, ambia nini? Wallahi sishushi sauti yangu, nitasema hivyo hivyo. Na hawana mujamala, na waambieni ukweli. Yani lau kama ingelikuwa watu watachukua tu hiki kitu cha kuwa hakuna mujamala, lakini wakawa na adabu, kitu kizuri sana. Kwa mtu hajipendekezi, si hata akiwa na mtu yumuona mtu yuajua yeye kile anachokidhihirisha ni kinyume na vile anavyoitakidi, kisha yujipendekeza. Kwa kujipendekeza nini? Kuna baadhi ya watu waishi hivyo kwa kujipendekeza pendekeza. Tumwambia mbele ya sura, la la la, si hivyo bwana, si sawa hivyo unavyofanya, kwa uzuri basi. Yani mimi sizungumzii kuwa uwe mfano hivi, la, lakini kuwa yuko wazi, yani yuko saraha, ni hivi ndivyo nilivyo, sijafahamu. Yani hawa mabedui walikuwa hawana kitu cha kuonyesha kinyume cha vile alivyo. Yeye akwambia mbele yako, wallahi sishukishi sauti, Sishushi sauti yangu, wallahi ma aghdab. Amjibu huyo sahaba, pamoja na kuambiwa kuwa nkatazo wewe, awe nini bwana, mimi sishushi sauti yangu bwana, iko hivyo hivyo. Ile bedui akasema maneno haya, kisha akasema qala al-a'rabi al-mar'u yuhibbu al-qauma walamma yalhaq bihim. Bedui asema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasemaje wewe kuhusu mtu anayewapenda watu, awapenda watu wazuri, awapenda watu wema, lakini amali yake haiwafikii? Ni kama auliza, sasa hapa duniani tuko pamoja, mimi nakupenda ya Rasulullah, nawapenda masahaba tulikuwa pamoja na wewe, lakini mimi amali yangu si nyingi kama hao wengine, siwezi kukufikia wewe ya Rasulullah, wala simfikii yoyote katika wengine ambao nawapenda. Hivi itakuwaje? Na hapa yaonyesha kuwa masahaba walikuwa wakipendana mahaba ya kweli. Sasa linalowatia hofu ni kuwa tukiondoka hapa duniani, je, tutakutana hivi? Kule akhera pia tutakuwa pamoja hivi kama tulivyo hapa? Mimi nampenda yule, nampenda yule, nampenda yule, lakini tukifa mauti yatatufarikisha. Je, tutakusanywa pamoja ama itakuwaje siku ya kiyama? Haya sasa, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa qaida nzuri sana, akamwambia mtu yu pamoja na anaowapenda siku ya kiyama. Mtu atakuwa pamoja na wale anaowapenda siku ya kiyama. Kwa hivyo tukapata faida nzuri. Na kuna riwaya nyingine, hadithi ya Anas radhiallahu anhu, kuwa Anas radhiallahu anhu aeleza tukio kama hili la bwana mmoja katika mabedui alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u yuhibbu alqauma walamma lam yalhaq bihim. Swali kama hili hili, yani mtu awapenda watu walamma yalhaq bihim, lakini hafikii amali zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda siku ya kiyama. Anas asema fama farihna, hatujawahi kufurahi mithla farahina lihadha alqawl min an-nabi sallallahu alaihi wasallam au kama qala, hatujawahi kufurahi kama kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisema. Kisha akasema fa ana uhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa arju an akuna ma'ahum yawm al-qiyamah. Sha Anas akasema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, nampenda Uthman, na natarajia niwe pamoja na wao siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiwapenda hawa watu, watu wema, watu wa kheri, siku ya Kiyama utakuwa pamoja na wao. Lakini elewa pia, hii ni qaida. Kinyume chake, ukiwapenda watu waovu pia utafufuliwa pamoja na wao. Umeelewa? Kama vile ukiwapenda watu wa kheri, ukiwapenda watu wema, utafufuliwa pamoja na watu wema. Kadhalika ukiwapenda watu waovu utafufuliwa pamoja na watu waovu. Qala fama zala yuhaddithuna hatta dhakara baban min al-maghribi masiratu 'ardihi au yasiru ar-rakibu fi 'ardihi 40 au 40 'aman. Qala Sufyan ahad ar-ruwati qibala ash-Sham. Kisha hakuacha kutusemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akataja mlango wa magharibi, upande wa magharibi, mwendo wa upana wake, au atasafiri mpandaji kwa upana huu miaka 40 au miaka 70.
Upana wake miaka 40 au 70 aman, au 70 aman, au miaka 70. Akasema Sufyan, mmoja wa wapokezi wa hadithi, upande wa Sham, mlango huo ameumba Allah kwa upande wa Sham. Qala khalaqahu Allah ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ard maftuhan lit-taubati la yughlaqu hatta tatlu'a ash-shamsu minhu. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mlango huu siku alipoumba mbingu na ardhi. Milango hii iwazi kwa kila mwenye kutubia. Milango iko wazi, milango ya tauba iko wazi, kila anayetubia kubaliwa tauba yake. Haitafungwa mpaka jua lichomozee humo, upande wa wapi? Wa magharibi. Jua likianza kuchomozea huko, basi ndiyo milango ya tauba imefanya nini? Imefungwa. Hata mtu akiomba tauba haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi niliwaambia ni ndefu. Hayo tuliyozungumza ni tarjama tu, kueleza tu tarjama yake, hatujaieleza faida zake, na faida zake ni nyingi, na faida zake ni faida mbalimbali katika upande wa kutafuta ilmu, katika upande wa almasha ala alkhuffaini, katika upande wa jambo la mahaba na alhawa, na katika upande wa tauba. Umeona vile imegawanyika. Kwa hivyo naomba tusimamie hapa, kisha insha Allah taala katika kikao chetu cha kesho, idha ahyana Allah, basi tutazungumza faida. Tutachukua kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake na kwingine, kisha tuelezane faida. Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja faida nzuri sana hasa zinazofungamana na almashu ala alkhuffaini, sababu pale ameizungumza kidogo kwa ukina, na kuna dharura sisi kuchukua faida hiyo ili kufaidika nayo. Hayo insha Allah nitakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja. Kwa hivyo leo tumemalizana nini na tarjama hii hadithi. Insha Allah kesho naja kuzungumzia faida zake tu moja kwa moja. Tushamalizana tarjama yake, tueleza faida zake insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.